Raha yangu leo ni kubwa, inazidi kipimo. Ibrahimu siku moja akawa amekaa mbele ya nyumba yake. Ibrahimu alikuwa na hema. Mara akaona wageni wakimjia nyumbani kwake. Akaona wageni wanamjia nyumbani kwake. Ilikuwa mchana. Kwa sababu amezoea kukaribisha wageni, amezoea kufurahia wageni. Mwambie jirani yako, wewe una utaratibu wa kufurahia wageni.
Uwe na utaratibu wa kufurahia wageni.
Akawakimbilia kuwakaribisha wageni wale. Alivyowakimbilia kuwakaribisha, akaja kuzungumza nao, lakini akamwambia kama mtaona vema basi mkaekaepo kidogo. Akakimbia ndani kumwambia mkewe Sara, hebu tuandae chakula. Akiwa na mtumishi wake Ibrahimu akamshika mwanakondoo mzuri. Biblia inasema alikamata mwanakondoo mzuri, halafu akampa Sara mke wake, akawaandalia chakula wageni. Mwambie jirani yako, wewe na utaratibu wa kukaribisha wageni. Basi wale wageni kumbe walikuwa wamekuja na jambo jema kabisa. Habari hii inapatikana Mwanzo sura ya 18. Habari hii ninayoizungumza inapatikana Mwanzo sura ya 18, kuanzia tu ule mstari wa kwanza. Wageni walikuwa wamekuja na habari njema kabisa nyumbani mwa Ibrahimu. Walikuwa wamekuja na habari gani? Walikuwa wamekuja kutangaza uzao wa Sara. Haleluya.
Amen.
Mwambie tena jirani yako, uwe na tabia nzuri ya kupokea wageni.